Asante.
Sio hoja ya msajili, ya ofisi ya msajili.
Ndio tumekubaliana.
Sawa.
Tumesikia hoja ya ofisi ya msajili kwa maneno yako, lakini kwa maneno yangu mimi nimesikia hoja ya Sisti. Na kwa nini nimesikia hoja ya Sisti kamili? Jana baada ya kuona hichi kipeperushi chenye nembo ya serikali kinasambaa, tulilazimika kumtafuta Jaji Mutungi kumuuliza kulikoni, ambaye sasa ndiyo msajili wa vyama vya siasa.
Ambaye ni mwenyekiti msajili kweli wa vyama vya siasa.
Majibu yake ninanukuu: na mimi nipo njiani natoka Dodoma, jambo hili la NCCR Mageuzi na mimi linanichanganya.
Linamchanganya.
Na mimi linanichanganya.
Okay. Una namba yake?
Narudi kulishughulikia.
Mutungi tutapata hapa.
Narudi kulishughulikia.
Sawa. Kulishughulikia.
Hayo ni maneno ya Jaji Francis Mutungi baada ya kumuuliza hiki kinachosambaa kinatoka kwenye ofisi yako. Sasa tumemsikia ndugu yetu Sisti, na juzi nilisema ukitaka kuua nyoka lazima upate kichwa. Lazima upate kichwa. Na sisi vijana tunasema kwamba ukitaka kumjua mwenye mbuzi piga mbuzi wake. Mwenye mbuzi lazima ajitokeze. Sasa turudi kwenye hiki kipeperushi. Mmemsikia kwenye sauti hapo ndugu Sisti anasema ni kosa kwa sheria ya vyama vya siasa kwa mtu ambaye si kiongozi kujihusisha na chama hicho. Kama nimemnukuu vizuri.
Mimi nataka tuanzie hapa. Uhalali wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ni kusitisha, ni kukomesha uongozi.
Kwanza ni mwanzo anasema tunaomba aache kujihusisha. Kwanza ameombwa aache kujihusisha.
Ile ni ombi.
Kwenye nukuu yangu ya kwanza kati anaanza kusema tunaomba
Uhalali ukoje kwanza? Hebu tuzungumzie hapo uhalali.
Kimsingi hata kama kile kikao cha Kurasini cha wale wahuni kingekuwa halali, sawa sawa, bado msajili hana mamlaka ya kuzuia mtu asifanye kazi za siasa. Kwa sababu kwa mfano hawa viongozi wote waliosimamishwa, kama kile kikao kingekuwa halali, wamesimamishwa uongozi, hawajasimamishwa uwanachama.
wanachama
Kwa hiyo moja ya jukumu la mwanachama wa chama cha siasa ni kufanya shughuli za siasa za chama chake, kwa hiyo za kikada.
za kikada.
Kwa hiyo hana mamlaka yoyote ya kisheria. Ndio maana hapa umeona ameshindwa kukoti kifungu chochote kile ambacho kinaweza kikazuia mwanachama asifanye shughuli zake za kisiasa. Ni haki ya msingi ya kikatiba ya chama, lakini haki ya msingi ya kikatiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huwezi kumpangia mtu afanye shughuli ya chama gani. Kila mwanachama, kila Mtanzania ana haki ya kufanya shughuli ya chama cha siasa ama kujiunga na chama cha siasa ambacho anakitaka.
Kwa hiyo maamuzi haya ya Sisti labda mnahisi yanatokana na nini?
Kwa hiyo kwa engo hiyo ya msajili hana hiyo mamlaka ya kikatiba wala ya kisheria, hana kabisa. Amejipa tu mzigo ambao nadhani atashindwa kuubeba muda sio mrefu. Twende kwenye, kama mtaturuhusu, twende kwenye hichi kipeperushi.
Okay, sawa, twende.
Twende tu kwenye hicho kipeperushi kwa sababu tunazo
Twende kwenye hizo hoja.
Kwenye, asante.
hoja nyingi tu ambazo
Tuna hizo sasa kuondoa mkanganyiko kidogo, inabidi tu identify hiyo wewe unachokiita kipeperushi kutokana na chama na upande wa secretariat.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi tuitambue kama ni taarifa ya ofisi ya msajili.
ni taarifa yenu.
Swadapta, mimi ni waruhusu muitambue kama taarifa, lakini nyinyi mniruhusu mimi nitambue kama kipeperushi. Nadhani hakutakuwa na contradiction.
Sisi kwa upande wetu, on our
Nyinyi kwa upande
Sisi
point of view ni
wenu.
tunatambua kama taarifa.
taarifa.
Hamna kuogopa.
Nyinyi ni lazima mtambue kama taarifa.
Wewe baki huko.
Mimi nabaki
Abaki.
Wewe mzee unaenda wapi?
kwamba hiki ni kipeperushi.
Wewe mzee unakimbia. Tuendelee.
Tuendelee. Ukiangalia wa Tanzania wakiangalia kwenye hiki kipeperushi, unaona hata maamuzi yalifanywa tarehe 25 Mei mwaka 2021. Tarehe 20, ndio maana tunaita kipeperushi kwa sababu nyaraka ya serikali haipaswi kuwa na hitilafu ya msingi kama hii. Hii ni hitilafu ambayo hata ukienda mahakamani tutamuuliza msajili, haya maamuzi ulifanya lini? Yaani maamuzi haya ya hichi alichokituma yamefanyika kabla hata ya kinachoitwa mgogoro ndani ya NCCR Mageuzi. Tarehe 25 Mei 2021. Sasa twende humu ndani kwenye hichi kitu.
Ukisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Sisti amejibu tuhuma tulizompa. Yaani hii ni nyaraka ya utetezi wa Sisti dhidi ya tuhuma tulizompa kwamba ameamua kutumika kuvuruga vyama vya siasa.
Okay. Kwamba anajijibu yeye personal, anajitetea yeye.
Anajijibu kwamba yeye sio mvurugaji, yeye alifanya hivi. Hichi ndicho ambacho tunakiona humu. Kwa Mtanzania yeyote ambaye ana akili timamu akisoma ataona. Sisi tulikuja na fakti, tukasema kikao hiki hakikuwa halali na bado msimamo wetu uko pale pale. Na tukasema hata aliyesimamia kile kikao hakuwa mwanachama wa NCCR Mageuzi, ndugu Joseph Roman Selasini. Na hapa tuna ushahidi wa barua hii ambayo Joseph Roman Selasini ameitwa na chama chake cha Chadema akajieleze kwa nini anafanya vurugu kwenye vyama vingine. Tuna barua hii hapa.
Sasa mimi unasikia
Kwa
Hicho kicheko chako vipi?
Manyonyi?
tulisema
Jana asubuhi niliongea na Selasini. Alisema yeye ni mwanachama halali kabisa wa NCCR.
na namba ya kadi ya chama chake ambayo anayo ni hii hapa, namba CDM .157231 ya mwezi Februari mwaka 2022.
Tulikuwa na katibu wa
Naibu
Naibu Katibu Mkuu Kigaila.
katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo juzi, na tulimuuliza kuhusu wanachama wa Chadema. Yaani tunashindwa kuelewa wanachama wa Chadema wa Joseph Selasini wenyewe walikana.
Wala hawajapokea barua.
Labda nikusaidie hapo. Vyama vyote hivi, kwa mfano ukiniuliza mimi mwanachama wa Buyungu simjui.
Walikana.
Hii barua inatoka kwenye ofisi ya kata anapoishi Selasini. Na hivi vyama vyote ili uwe mwanachama unaomba kule chini, sio makao makuu. Kwa anawezekana makao makuu hawana hii taarifa, lakini sasa kata yao kule wana taarifa, na mwenyekiti wao wa kanda Joseph, ndugu Godbless Lema amekiri kwamba ni kweli Joseph aliomba wanachama na akamuomba aende kwenye kata yake, na kata wamethibitisha kwamba kweli walimkabidhi kadi ya Chadema.
Tuisome barua. Naiomba hapo niipitie.
Niisome unaisoma?
Mpe IPT, kama wewe unaisoma isome, ndio tunatakiwa tuende na biti tu. Mambo ni mengi, muda mchache.
Hii barua ya Selasini kwanza imetoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kata ya Makidi, Rombo, Kilimanjaro tarehe 23 Mei 2022 na imemwelekea ndugu Joseph Selasini kule Rombo.
Na yuko Rombo sasa hivi.
Inahusu kujieleza. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Napenda kukufahamisha kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata ya Makidi katika kikao chake cha dharura kilichofanyika leo Mei 23 mwaka huu kulijadili pamoja na mengine kuhusiana na uhusika wako katika kuung'oa uongozi halali wa chama cha NCCR Mageuzi. Taarifa za ushiriki wako katika mkutano huo zimeonekana kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwamo mitandao ya kijamii, televisheni na magazeti. Kwa ufahamu wetu, wewe tayari ulisharejea katika chama chetu baada ya kuomba wanachama na kupewa kadi namba hii hapo ya Februari 12 mwaka huu. Hivyo basi uongozi wa kata umeshutushwa na hatua yako ya kuonekana kujitambulisha kuwa bado wewe ni mwanachama wa NCCR Mageuzi. Kwa muktadha huo, kutokana na katiba ya Chadema, kanuni zinazohusu maadili dhidi ya wanachama, kifungu namba 10.3 cha kwanza, kwamba kuwa mkweli kuhusu wanachama wake kwa kutokuwa na wanachama wa chama kingine cha siasa. Hivyo basi, kwa barua hii tunakutaka ujieleze ndani ya siku 14 kwa nini usivuliwe wanachama wako wa kutosema ukweli wa kujihusisha na mgogoro wa vyama vingine katika ujenzi wa siasa. Ilimetolewa na Kamshape Saroni, katibu wa kata ya Makidi. Nakala imekwenda kwa katibu wa jimbo pamoja na katibu wa mkoa na imetiwa muhuri hapa. Hii ni nakala eh?
Asante.
Haya.
Kwa hiyo tunaweza tukaendelea sasa.
Tuendelee.
Kwa hiyo tayari unaona
Kutoka hapo.
Mwanachama wa Chadema.
uhalali wa kile kikao unakufa automatic. Unakufa automatic. Kwa sababu hata aliyeendesha hicho kikao na kwenda kusoma maazimio hakuwa mwanachama wa chama cha NCCR Mageuzi.
Kwa kimeendesha.
Na nilisema hapa nitaleta ushahidi na nimeleta ushahidi. Nimeleta ushahidi. Tutakwenda na silaha moja baada ya nyingine kwa sababu hii vita ni nyepesi sana. Hii vita ni nyepesi sana. Sasa twende kwenye hoja ya nyingine ya ndugu yetu Sisti. Mimi naomba nisihusishe ofisi nzima ya msajili kwa sababu tayari tuna simu ya Jaji Mutungi. Mimi naomba nidili na Sisti Nyahoza Kamili, naibu msajili.
Sisi tunajitahidi, tunaendelea kumtafuta Jaji Mutungi hapa na tutazungumza naye hapa hapa ili tuweze, kwa sababu sisi bado tunadili na ofisi.
Nyinyi endeleeni kudili na ofisi. Ndio. Asante sana. Asante.
Waendelea kumtafuta na sisi tunaendelea.
Niende kwenye msingi wa hoja ya pili ambayo ipo kwenye hiki kipeperushi. Ndugu Sisti anasema Kikao cha tarehe 15 cha kamati kuu. Kikao cha tarehe 15 cha kamati kuu hakikufanya maazimio ya kumsimamisha Martha Chiomba na wala hakikufanya maazimio ya kupeleka mbele kikao cha halmashauri kuu. Sasa hichi kikao cha kamati kuu cha tarehe 15 kilikutana kufanya nini? Yaani kilikaa kufanya nini? Kwa sababu anatambua hichi kikao kilikuwepo, lakini anasema hakikufanya maamuzi hayo. Sisi tumemwambia ajenda za kikao hichi zilikuwa mbili tu. Moja, kumjadili katibu mkuu; mbili, kuahirisha kikao cha halmashauri kuu mpaka tarehe 13 mwezi wa 8. Yeye anasema kikao hiki hakikufanya maamuzi hayo. Okay, tumuulize sisi kwa sababu sasa ameamua kuwa katibu mkuu wa NCCR. Kilifanya maamuzi gani? Tumuulize sisi. Lakini huku baadaye anasema hatambui maamuzi ya kikao hicho. Atuambie sasa yeye sisi maamuzi ya kikao hicho ni yapi? Ni yapi, ili asitumie ofisi ya umma vibaya kuupotosha umma. Atuambie maamuzi ya kikao cha kamati kuu cha tarehe 15 ambacho hawa wajumbe hawa, katibu mkuu, makamu mwenyekiti bara, naibu katibu mkuu, wote walikuwepo. Tuambie kikao hiki ajenda zake zilikuwa nini? Tunaelewana jamani?
Sisi leo jukwaa unajua leo ni lako.
Kwa sababu tunapaswa kuwa wa kweli wa maneno na matendo.
Wewe weka nondo, sisi tutakuja baadaye.
Sisi tumemkabidhi sisi muhtasari wa kikao cha kamati kuu chenye maamuzi hayo. Yeye atuambie sasa muhtasari mwingine wa kikao cha kamati kuu ulifanya maamuzi yapi, ili sasa Watanzania wamuelewe kwenye hii ajenda yake.
Mmemkabidhi.
Sawa sawa. Lakini la pili, anasema kikao cha halmashauri kuu hicho cha kamati kuu hakikufanya maazimio ya kupeleka mbele. Kikao cha halmashauri kuu kilifanyika tarehe 21 kilikuwa halali kwa mujibu wa katiba ya NCCR Mageuzi. Sisi tunamwambia hicho kikao tulipeleka mbele. Hicho kikao hakikuwa halali, na uhalali wa kikao unaanza kuanzia kwenye maandalizi yake. Maandalizi ya kikao na mwisho wa kikao hakuna uhalali. Na uhalali huo tumeanza kuonyesha upungufu ulioanza kujitokeza kwenye hicho kikao. Ndugu Sisti ameenda mbali sana. Amezungumzia mpaka kuna baadhi ya wanachama. Kuna wanachama nilisema siku ile hapa walishiriki kwenye kikao hawakuwa wanachama. Angalieni hichi kituko kinachotokea. Amemtaja hapa ndugu Rajabu Kazimoto, sijui Meshaki, watu kama wanne hivi ambao sisi tunaamini hawa hawakuwa wajumbe na walijitambulisha kama wajumbe. Sisi anasema hawa ni wajumbe halali.
Yes.
Yeye anasema sisi ana listi ya wajumbe wa halmashauri kuu ya mwaka 2022 kwenye ofisi yake, ambapo haiwatambui hawa kama wajumbe wa kikao cha halmashauri kuu.
Kwamba nyinyi wale wajumbe mlishampelekea na orodha ni hii.
Sisi tulishampelekea na orodha ni hii.
Hawa wanne wanaotajwa huku hawamo.
Hawapo. Yeye anasema hawa ni wajumbe halali. Na anasema wanasema kwamba hao wengine ambao mnasema ni wajumbe hawakuchaguliwa. Ili uwe mjumbe wa halmashauri kuu
Kwenye line tunaye Mheshimiwa Sisti Nyahoza. Okay, ametoweka.
Ametoweka.
Akakusikia.
Mpigie tena, mpigie tena. Inawezekana tu imekatika, unajua simu.
Tunajaribu kwa sababu hizi hoja zinakuja kwake, kwa sababu kama hoja zinakuja moja kwa moja kwake, manake wewe ndio unatakiwa, yeye ndio anatakiwa azijibu.
Azijibu.
Sasa na sisi tunafanya jitihada hapa kuhakikisha kwamba anazijibu.
Unayoipigia inatumika kwa sasa.
Haya, huyu hapa anatumika kwa sasa eh?
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sawa.
Atakuwa anakupigia yeye.
Thank
Sawa, tutaendelea kumtafuta.
Tuendelee kumtafuta.
Hizi hoja atazijibu.
Ni za kwake.
Ni za kwake.
Sisi mwenyewe anatupa kazi.
zinamuhusu.
Si zake.
Ni za kwake au za ofisi?
Hizi ni za kwake. Tunahitaji azijibu.
Azijibu mwenyewe.
Chuma, ni za kwake za ofisi, za ofisi.
Ni za ofisi ambazo amezitoa wewe, lakini tuhuma hapa zinamwelekea yeye. Kwa hiyo tunahitaji yeye aseme zaidi.
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Na hivi sasa apokee simu, anakosa nafasi yake ya msingi ya kujieleza.
The number you're calling is busy.
Unajua hii nchi ina uhuru kwa ukubwa wa.
Naomba tuendelee, akipokea
Au pengine anafuatilia huko, ameshasikia kinachoendelea sasa.
Tutazungumza naye.
Asante.
Tuendelee.
Kwa hiyo unaona anasema hawa walikuwa wajumbe halali. Kikao cha tarehe 16 mwezi Januari kilichofanyika Msimbazi Center kilifanya maazimio ya kupitisha wajumbe wa halmashauri kuu. Sawa sawa, ambacho ndio kikao cha kikatiba cha kuidhinisha watu tunaoita makamishna, ambao kikao hiki ndio kilimchagua katibu mkuu huyu Martha Chiomba. Kikao hiki ndio kilimchagua naibu katibu mkuu ndugu Anthony Kalistikom. Kikao hiki ndio kilichagua wajumbe wa kamati kuu. Kikao hiki anakitambua cha tarehe 16. Alafu anasema Hawa wajumbe waliokuwa kwenye ile register si wanachama, si wajumbe wa halmashauri kuu. Sasa kama kikao unakitambua, hawa ambao wewe umetuletea unasema waliandika malalamiko yao, umewapata wapi? Nani amekupa? Kwa mamlaka gani? Kwa utaratibu upi? Ndio maana tunasema Sisti ameamua kuitumia ofisi ya umma vibaya. Sasa twende kwenye jambo lingine ambalo ni kituko sana. Amesema alipokea malalamiko, na kote huko anasema tu malalamiko. Jamani, tuisaidie Tanzania. Malalamiko ya wanachama yanapoandikwa kwenda kwa katibu mkuu, kuna taratibu zetu za kikatiba. Vikao vya ndani vya chama havijakaa kufanya maamuzi, Sisti amefanya maamuzi. Malalamiko ya ndani ya viongozi ama wanachama yapo kwenye ni primary allegation, hazijafanyiwa maamuzi yoyote. Msajili unakwenda kufanya maamuzi. Yanakuhusu nini mambo ya ndani ya chama? Yanakuhusu nini? Kwa mfano, kuna malalamiko ambayo yeye ametuambia, sisi hatuna hiyo barua, kwamba kuna malalamiko wanachama wameandika, akawataja majina, kwamba ndugu Anthony Kalisti Komu si mwanachama wa NCCR Mageuzi. Komu amegombea ubunge 2020 kwa tiketi ya NCCR Mageuzi. Kama hakuwa mwanachama, tume ya uchaguzi ilimpitishaje?
Hayo maswali anaulizwa nani?
Sisti.
Anauliza Sisti Nyahoza, naye ambaye hapokei muda huu sasa.
Amegoma.
Aya, anakata simu.
Tume ya uchaguzi ilimpitishaje? Ana listi ya viongozi wakuu wa chama chetu. Ndugu Anthony Kalisti Komu ni mwanachama na ni naibu katibu mkuu wa chama chetu. Na hata juzi kwenye kile kikao cha wahuni, katika watu ambao hawakumgusa ni ndugu Anthony Kalisti Komu. Lakini Sisti amekuja na maamuzi kwamba Komu sio mwanachama wa NCCR Mageuzi.
Haya. Tunaye Mheshimiwa Sisti Nyahoza. Mheshimiwa,
Naam.
tafadhali unazungumza na Malik Mansur, unazungumza na 255 front page kupitia Global TV Online live kabisa hapa.
Samahani, naongea na nani? Sasa wewe.
Tunataka kuzungumza kidogo, kuna tafadhali katoweka tena. Haya. Sasa mimi tutafika.
Mdogo mdogo.
Tutafika.
Anaitwa nani?
Huyu ni Sisti Nyahoza.
Sisi?
Nyahoza.
Okay.
Na neno lako umelisikia ni sasa wewe. Haya. Ilikuwa ni live kabisa.
Niendelee.
Na ametoweka.
Kasema sasa wewe.
Sasa wewe katoweka. Sasa tutajaribu, tutaendelea kumtafuta kwa sababu ana haki ya msingi ya kuzungumza.
Niendelee. Nadhani atakuwa anasikiliza na mumkusanyie haya maswali ayajibu kwa Watanzania.
Anafuatilia huko, anafuatilia.
Anafuatilia, pengine
Asante.
Tuendelee.
ana haki ya msingi ya kuzungumza.
Asante.
Karibu.
Nimeishia kwamba tume ya uchaguzi imempitisha ndugu Anthony Kalisti Komu kama mgombea wa NCCR Mageuzi. Hakuna ambaye hajui kwenye uchaguzi wa 2020.
Kwenye uchaguzi wa 2020. Ndio.
Lakini sisi ana listi ya viongozi wakuu wa chama chetu. Ndugu Anthony Kalisti Komu ni naibu katibu mkuu. Hakuna lalamiko lolote kuhusu wanachama wake. Na hata kama lingekwepo, ni vikao vya ndani vya chama vinafanya maamuzi. Hoja ya msingi ambayo yeye ameona ni ya msingi, sisi tunaona ni ya kitoto kupita maelezo. Anasema ndugu Anthony Kalisti Komu alivyoondoka kwenda Chadema, kadi yake ya chama ilikuwa ni 00007 na amerudi bado anatumia kadi ile ile 0007. Namba za kadi sio namba za kadi sio elekezo la kisheria. Namba za kadi ni maamuzi ya chama ndani ya chama. Nyinyi mnataka namba zenu zianze na nini? Nyinyi mnataka namba zenu zianzie ngapi? Kwa mfano, kuna magari huko barabarani yameandikwa 380, 990. Hiyo kampuni na magari kweli hayo? Ni kampuni imeamua kufanya hivyo. Hakuna lalamiko la mwanachama yoyote kwamba kadi yake namba 07 inafanana na ndugu Komu namba 07. Hakuna. Sasa unaenda kumuondoa huyu mtu unasema si mwanachama kwa sababu ana kadi ile ile ya zamani. Ndugu Komu aliporudi NCCR Mageuzi aliuliza, namba yangu ya kadi namba 0007 kuna mtu anayo? Kuangalia kwenye rekodi za chama hakuna mtu aliyewahi kupewa hiyo kadi. Ikabidi chama kikubali kumrudishia Komu namba yake ya kadi ile ile namba 00007.
Nani
Sasa kosa liko wapi? Kosa liko wapi?
Hilo swali anatakiwa alijibu nani?
Sisti ambaye amefanya haya maamuzi anataka wajibu wa Tanzania.
Sisti Nyahoza.
Kosa liko wapi?
Tu.
Unaenda kumfutia mtu unasema huyu sio mwanachama. We ni nani?
Hii ndio front page.
We ni nani uingilie mambo yetu ya ndani ya chama? Haya, Twende kwenye maamuzi mengine kwenye hichi kipeperushi. Anasema kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ambayo hajataja kifungu chake, kuamua vyama vya siasa ndio yeye kama msajili ndio mwenye mamlaka ya kuamua uhalali wa viongozi wa kitaifa. Mungu atuongoze tuwe na vinywa ambavyo tusitoe maneno mazito.
Tuwe tafadhali kidogo tu.
Asante. Kwa hiyo una hivi wewe hivi ofisi ya msajili toka lini ikatuchagulia sisi viongozi wa chama? Toka lini? Kwa hiyo anachotaka kufanya sisi sasa ni kutulazimisha sisi tukubaliane na uongozi anaotaka kuuweka yeye. Jambo hilo halitawezekana jua likitoka, jambo hilo patachimbika pale. Bila jembe, patachimbika bila jembe. Haki ya mtu huwezi kuinyang'anya kirahisi rahisi hivi. Huwezi kuinyang'anya kirahisi rahisi hivi. Lakini amesema huku mbele kwamba ndugu James Mbatia na wengine wote wasijihusishe na siasa za NCCR Mageuzi mpaka pale uamuzi utakapofanyika. Kama hivyo ndivyo basi, hukumu hii yeye inamuhusu nini? Hukumu hii yeye inamuhusu nini? Kwa nini anahukumu mara mbili? Kikao kile sisi tumesema si cha halali. Yeye amesema ni cha halali. Sawa, ni cha halali. Kinachotakiwa kusubiriwa hapa ni mkutano mkuu, lakini sio kumwambia mtu asijihusishe na siasa. Hana mamlaka hayo kisheria ya kumwambia mtu yoyote, Mtanzania yoyote asijihusishe na siasa, kwa sababu James hajafukuzwa wanachama na mwingine yoyote aliyesimamishwa hajafukuzwa wanachama. Ni jukumu la kila mwanachama kufanya siasa ndani ya chama chake. Sasa unaposema asifanye siasa, akafanye nini? Aje kuwa nani pikipiki posta kwenye ofisi ya msajili? Haiwezekani. Tutafanya siasa. Mwenyekiti James Mbatia namtaja kama mwenyekiti kwa sababu tunamtambua kama ni mwenyekiti wa NCCR Mageuzi mpaka tunavyozungumza. Hatuna mwenyekiti mwingine.
Sasa mimi nafikiri hoja hizo bado naendelea na hoja hizo.
Naendelea.
Endelea.
Sisi ametuambatanishia nyaraka yenye malalamiko ya kitu kinaitwa ufujaji wa mali za chama, sijui fedha. Sasa haya yanamuhusu nini Mbatia? Kwa sababu custodian wa chama ni katibu mkuu. Kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, mwenyekiti wa chama sio signatory. Yaani yeye hawezi kuidhinisha hata 100 pale ofisini. Sasa anahusikaje na matumizi mabaya ya fedha za chama? Sisi ametuletea malalamiko ya mwaka 2007, 2017, sio 2018. Anasema haya mambo yalikwenda kwa CAG. Ndio maana chama cha NCCR Mageuzi tumepata hati safi mwaka 2020, 2021, 2022 kwenye ukaguzi wa ofisi ya CAG. Tumepata hati safi. Kwa nini tumepata hati safi? Maana yake ni kwamba hizi ambazo sisi ameleta tulishazijibu kwa fakti, hoja kwa kielelezo, ofisi ya CAG ikaridhika, ndio maana tukapata hati safi. Sasa unatuletea tuhuma, tuhuma, tuhuma ambazo sisi wengine tulishazijibu, ambazo hazina mashiko. Unasema chama kililipa mtu milioni 86 badala ya milioni 65. Sasa sisi, unajua mikataba ya hii mikopo tuliombaje? Unajua riba iliyowekwa kwenye hii mikopo ilikuwa ni kiasi gani? Anajiingiza kwenye mambo ambayo hayamuhusu kama msajili hata kidogo. Ndio maana tunasema kuna ajenda fiche dhidi ya hili jambo linaloendelea, na kadiri muda unavyozidi kwenda tutaendelea kutoa nyaraka moja baada ya nyingine kuthibitisha uhuni unaofanywa na ndugu Sisti Kamili kwenye ofisi ya msajili.
Haya.
Soma maoni kwanza. Inawezekana kuna maoni huko.
Kuna maoni ya watu wengi kidogo wameandika kuhusiana na vitu vingi. Kwa hiyo nitajaribu ku screen na kupata maoni ambayo ni ya kujenga. Rajab Ahmad Mbatia sawa. Idris Mapenge asema kila zama na kitabu chake. Golden Sanga asema huu ni uhuni wa hali ya juu. Ndibalema Victor, msajili ameamua kuwatumia kina Selasini kama mpira wa haya. Rosemary Msurwa, mtu mkubwa kama Selasini, makao makuu wasiwe na taarifa zake, hiyo barua ya kata ni uhuni tu. Manyota anakupa hii kazi ya kuwatafuta watu wa kata.
Wakata kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, tuweze kufanya verification ya hiyo barua.
Sina hakika kama namba zao zipo kwenye hiki.
Tutajaribu kufanya, tuendelee wasiliana nao kwa namna yoyote. Bwana Sisti Nyahoza adondosha taulo ukweni. Ndibalema Victor Selasini ana ukubwa gani sasa?
Nikupe namba.
Joakim Mahenga Rosemary asema huwezi kupingana na Digital Records kwa kuweka kwa Digital Records kata waweka mipaka kiasi alichokilipia digitali, sasa utakwepa wapi? Of course Chadema kinajiendesha kidigitali, eh? Kwa kuna taarifa pengine za kidigitali tunaweza tukapata hiyo verification.
Yeah.
Ndibana Victor mshaurini Selasini avue Rosari. Haya, Rosemary Msulwa, Joakim siasa ni mchezo mchafu, acha wacharangane. Rajab Ahmad aisee, NCCR nyie ni wahuni kabisa. Hayo ndiyo madhara ya kukaa muda mrefu kwenye uongozi. Joakim Mahenga, Mbatia kumshika pabaya, usicheze na teknolojia zama hizi hazina uongo. Sawa eh? Haya, na wengine wengi pia wameendelea kuandika. Tunajitahidi kumtafuta Jaji Mutungi hapa. Huyu ni
Na hiyo ingine ni hao watu wa kata.
Ndugu zetu wa kata.
tunaendelea kumtafuta Jaji Mutungi. Kwa tutatafuta watu wa kata wa Chadema tuweze kuona.
Waonyeshe kile ambacho sasa wakati wewe unaendelea kule na mchakato, mimi nadhani SIMBEYE utakuwa umejieleza vizuri vya kutosha kabisa. Lakini haya uliyokuwa unayaeleza yametokea, ni kama bomu limeshapiga tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa, kwamba sasa mnakwenda kudili na matokeo ya bomu.
Ndio.
Tayari lilishapigwa na limetua, na sasa hivi maamuzi yameshatolewa kwamba bwana, mimi ndio msajili, ninyi mkae pembeni, mwenyekiti kaa kimya, hamna cha siasa, hamna cha dogoli wala nini, kaa kimya, tulia.
Naam.
Sasa hayo yametokea, kwangu mimi nikijaribu kuvuta picha, mnaelekea wapi sasa? Au ndo mtakuwa hivi mnatapatapa, huyu anasema hili, huyu anasema hili, mnaelekea wapi? Na niwakumbushe hiki kinachotokea kilishatokea kafu. Kuna wengine walilia sana kipindi kile cha hayati Maalim Seif. Wakaenda sio halali, sio halali, mwenyekiti hatumtambui, alishaondoka. Lakini kwa sababu tunazungumzia mamlaka ya kiserikali, ya kisheria, msajili anayo mamlaka na mamlaka ameshaitumia. Ameitumiaje? Ni ninyi sasa ndo mtanani size, mnaelekea wapi?
Dira ya chama.
Asante. Tupo kwenye mijadala mikubwa sana kwenye chama ambayo tunaendelea nayo na tuna vikao vya usiku na mchana. Na nijazie pale umekumbusha kwenye hayati Maalim Seif. Hayati Maalim Seif baada ya kuona CUF mambo ya hayaeleweki, alienda ACT. Alipofika ACT alipewa kadi namba 2 kama sikosei. Kadi namba 2. Nataka kujustify pale kwa Anthony Kalisti Komu. Maalim hakuwa muasisi wa ACT, lakini chama kilikubaliana kwamba huyu kwa seniority yake tumpe kadi namba 2.
Mbili.
Kwa hiyo sio kosa, ni maamuzi ya ndani ya chama ambapo msajili hayamuhusu hata kidogo. Sasa nirudi kwenye hoja yako kwamba bomu limeshatupwa. Sisi bomu tumeliona, lakini bomu halina madhara kwetu mpaka sasa hivi. Kwa sheria za vyama vya siasa, kwa katiba ya chama chetu na kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haina madhara yoyote kwetu, kwa sababu so far tunaona tu kwamba alichokifanya msajili ni kujibu tuhuma tulizompa. Kujibu tuhuma tulizompa. Na maana hata ukiangalia hii barua ameandikiwa katibu mkuu wa chama cha NCCR Mageuzi. Ukiangalia mpaka mwisho waliotuhumiwa humu akiwepo mwenyekiti James Mbatia hawajapewa nakala. Sababu yeye si ni mtuhumiwa, si amehukumiwa, hakuna nakala.
Kwa msingi huo sasa tutarajie kumuona Mbatia anafika kwenye ofisi za NCCR.
Tunategemea
Tumtarajie Mbatia anapanda kwenye jukwaa kunadi sera za chama. Tumtarajie Mbatia huyu aliyesimamishwa anaendelea.
Sasa kwenye kupanda hapa anapanda kama mwenyekiti au kama mwanachama?
Vyovyote vile ilivyo, kwa sababu hawa wanasema hiki kipeperushi ambao sisi tunaita ni taarifa ya barua.
Haya, Manyota tayari kwenye line tunaye Bwana Patrick Kasenga.
Ndiyo bwana.
Kwanza Patrick Kasenga, habari ya asubuhi. Hapa salama sana, tunashukuru sana. Kwanza tunataka tujue nafasi yako katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo hapo Katani.
Na ni hapo katani Rombo.
Rombo.
Ni kata gani pia na nafasi yako ni ipi? Karibu.
Sijajua kwanza nazungumza na nani.
Unazungumza na 255 Global Radio Sinza Mori, Dar es Salaam, kupitia Global TV live kabisa hapa. Karibu sana.
Okay. Umezungumza upya swali lako?
Tunaanza kwa kujitambulisha hasa wewe pamoja na nafasi yako katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo hapo katani Rombo, na ni kata ipi hasa?
Mimi Rombo nilikuwa mgombea, sina nafasi yoyote ya kiuongozi. Nilikuwa mgombea ubunge tu peke yake. Sikuwa sijawa na nafasi ya kiuongozi kwa maana ya katibu, mwenyekiti au mweka hazina au mjumbe.
Okay.
Ni nafasi yangu ilikuwa mgombea ubunge basi.
Kwa hiyo ni mwanachama wa chama.
Dar es Salaam ndio mimi ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Segerea
Okay. Mwenyekiti wa
na mjumbe wa kamati tendaji ya kanda ya Pwani, kwa maana ni makamu mwenyekiti kamati ya fedha na utawala wa kanda hiyo.
kwa Patrick Asenga, lakini kinachoendelea kuhusiana na Joseph Selasini na hii barua ambayo imetoka hapo hapo jimboni ambako wewe ulikuwa ukigombea ubunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, umekifahamu?
Ndio. Ya, naifahamu kwa sababu nilipata taarifa ya kuwepo wa kikao cha kata hiyo, kata ya Makiidi, ambacho kiliketi tarehe 23.
Okay. Na kiliketi kikizungumza nini hasa?
Ya, na of course waliketi wakizungumzia kuhusu taarifa za mwanachama wao kusikia amekwenda kuongoza mapinduzi ya kumpindua mwenyekiti wa NCCR Mageuzi.
Ndio?
Kwa hivyo wao wakifahamu kwamba Selasini ni mwanachama wa Chadema aliyerejea ndani ya chama hivi karibuni na akapewa kadi. Sasa walipata mshtuko kusikia kwamba imekuwaje sasa Selasini akiwa mwanachama wa Chadema amekwenda kuongoza kikao cha mapinduzi.
Pengine endelea.
Kwa hivyo ndivyo wakaitisha kikao cha dharura. Kwa taarifa nilizonazo, wakaitisha kikao cha dharura, wakajadili swala hilo, wakakubaliana sasa Selasini wamwandikie barua ya kumhoji kutokana na tukio hilo, na kwa sababu amevunja kanuni za maadili ya chama, kwa nini asijieleze? Kwa nini asiitwe ajieleze ndani ya siku 14? Kwa nini asifukuzwe wanachama kwa kukiuka huko kwa hayo maadili? Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo niko nayo. Mimi niko Dar es Salaam,
Sawa sawa. Pengine kwa utaratibu
lakini taarifa za kikao hicho ninacho.
wenu wa chama, ili mtu aweze kurejea tena kwenye chama, inabidi afanye kitu gani hasa ili atambulike kwamba sasa huyu ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye kata husika, anafanya jambo gani?
Ndio. Anachofanya ni anaweza kuomba maombi aidha kwa barua, aidha kwa maombi ya mdomo, na akakubalika, akapokelewa. Na sisi tuna utaratibu wa sasa hivi wa kusajiliwa, basi akasajiliwa, anapewa kadi upya, anaendelea kuwa mwanachama. Hiyo ni moja.
Okay, Manyota.
Mbili, akiamua tu kama anataka labda aidha mbwembwe au nini, ndo anaweza akatamani kuitisha mkutano wa hadhara nini, mnampokea. Lakini nyinyi mnafahamu kwamba mikutano ya hadhara kwa sasa hivi imezuiwa. Kwa hiyo sasa hivi wanachama wanaoweza kurejea ndani ya vyama hivi waidha wanarejea polepole au wanaweza wakaalika waandishi wa habari, vitu kama hivyo. Lakini kwa kawaida ni mwanachama anafanya maombi ya kawaida tu, anarejea. Na sisi Chadema milango yetu iko wazi muda wote, hatujawahi kuifunga. Ukiondoka unaweza ukaondoka ukarudi. Sisi chama chetu hakijawahi kufunga milango yake.
Karibu Manyota. Kama una swali inatosha.
Inatosha. Yeah, kwangu mimi
Tunakushukuru sana Bwana Patrick Asenga kwa hinti hiyo.
Asante sana, nashukuru.
Asante. Tutatoka kujiridhisha ni kwamba kikao kilifanyika na tumezungumza aliyekuwa mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
nadhani tumefanya jambo jema sana.
Kikao kweli kimefanyika. Kwa hiyo hii barua sisi kwetu tunaweza kusema tumejiridhisha kwa nafasi hii ya kwanza.
Kwa kazi yetu,
Kwa kazi yetu sisi tumejiridhisha kwa utaalamu wetu.
kwa sisi, kwa utaalamu wetu na weledi wetu. Front page. Kikao kizito sana hiki.
Tuna mambo mengi sana, lakini check time hapo ni saa 3:21.
Ninazo taarifa njema, kwanza naomba nikupe hizo kabla tujaenda mbele. Ninayo taarifa kutoka kwa Man Saloon ambayo unaweza kuwa umesubiri muda mrefu sana kuweza kupata muonekano bora. Sasa nikwambie tu wewe mwanamke kwa mwanamume, Man Saloon iko Mikocheni Warioba, jengo la Kaida Plaza, chumba namba 201 ndio saluni pekee ambayo unaweza kupata muonekano mzuri kabisa. Man Saloon wanasuka misuko mbalimbali, relaxing, wana nywele style zote kwa wanaume na wanawake na watoto, wanaweka rangi nywele, waves na wanatengeneza kucha, wanafanya scrub, facial treatment, waxing, pamoja na kufanya makeup pale pale. Nenda Instagram andika Mandis_saloon, Facebook andika Mandi Saloon, na unaweza kuwapigia kupitia 0715 200 362. Bei.